Looking good, man.
Thank you.
Baridi usikii au?
I'm so used to this weather.
Unajua leo ndo siku ambao watu waga wanatoaga ile makoti yao.
Wakati yao sikujua. Unajua nakuja kisekisea watu futi mipango tangia jana kwa mka asubuhi tena hali yao imebadilika tena kuchagua upya.
Inakuwaje shwari?
Ah, bro.
Nimeambiwa lakini unasafiri leo.
Nasafiri kesho mimi. Sema Rich ndio anasafiri leo.
Ah, kesho. Ah, okay.
Yeah.
Rich na yeye anatoka kwa mara ya kwanza au?
Anaenda anakuwa na show Marekani kwa mara ya kwanza. Kwa anasafiri saa 3 usiku boss, eh?
Okay.
Yeah.
Okay. Anasafiri peke yake ama anaenda na members wengine wa Wasafi?
Yeah, anaenda yeye, Rayvanny na Harmonize watakuwa na show kule. Ila mimi asubuhi ya kuamkia kesho saa 12 ndio naenda Mayotte na show.
Ah, okay. Watu wengi wanasema kwamba show za mbele huwa hazilipi, hususan zile ambazo mnaenda Marekani. Imekuwaje imekuwa rahisi sana kwa Wasafi kupata mashavu yote hayo?
Mimi nafikiri cha kwanza kabisa ambao sisi tukifanya tulifanya kujipromote kwanza, sio kukimbia tu kufanya show. Nafikiri hata ndio maana kwa sababu hata Rich ndio mara yake ya kwanza kwenda Marekani, kwa sababu kwamba sio na haraka kwenda Marekani. Fanyike promotion kwanza ili watu wakutambue vizuri, upate crowd kubwa, hata kesho ukienda upate watu wengi. Lakini ukikimbilia tu unaenda kupiga watu wachache, alafu kwanza hauthaminiki, hata hela wanakulipa ni ndogo. So inategemea na crowd yako. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama kwa mimi, kwa sababu nimekuwa na fan base kubwa Afrika, nchi tofauti tofauti, Malawi, sijui ma Zimbabwe, mawapi. Nimekuwa nimetengeneza mazingira ya kwamba kwenye show zangu za nje wako wanakuja watu wengi, kwa kinakuwa kiwango sio kibaya sana.
Yeah, sounds good. By the way, mi nataka turudi nyuma kidogo kabla ya kuzungumzia ambacho nimekiona jana kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana eh?
Naam. Sure. Sure. Sure.
Tuanzie kwenye ngoma yako uliofanya na Ne-Yo. Imekuwaje imeleak mzee?
Ijapokuwa ile nyimbo iko inasimamiwa na wa WCB iko partnership na Universal.
Ah, okay.
Na Universal, yani muda mrefu karibuni na miezi kama miwili mitatu, lakini haikuwa rasmi.
Ngoja kwanza. Hebu
Universal ipi? Mbona mimi nimechanganyikiwa?
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua umezungumza hii Universal kama umezungumza ni kitu cha kawaida tu yani kama WCB wamejiunga na Clouds FM. Unajua zile hebu kuwa serious.
Yani kuna kipindi Universal to approach wakasema wanataka kufanya kazi na WCB katika namna ya kwamba kufanya yani kudistribute nyimbo zetu kimataifa zaidi. So ilikuwa ni maongezi marefu kwa sababu ilikuwa uwezi tu kukubali, na nikasema mimi siwezi kumbuka kama kwa yangu nasema sitaki kusainiwa. So akasema tusaini kitu tufanya partnership kati ya Universal na WCB. Wakalipa dola milioni 1, tukakubali,
Oh,
Bwana bwana kumbe.
kazi kaenda. Ah bro. So nafikiri ndio jeuri zote za South zilitokea hapo.
bwana, ndio zile ukanunua nyumba nini?
Na vitu vingine so
Dola milioni 1 sio hela ndogo. Kwa hiyo mkataba ni wa muda gani?
kusema muda kidogo utakuwa ni uongo, lakini sio kwa muda mrefu, na ni muda kidogo ambao kusema muda wa so fresh boss, ndio?
Muhimu tu wamejua umesaini basi.
Basi, mambo mengine.
Okay. Na so ina maana kazi zetu wanakuwa wanasimamia katika distribution za kimataifa, masuala ya publishing na nini, ndio maana tulifanya kazi ile ya nyimbo ya Saida Karoli, tukasema nitakuwa nampa 25% ya publishing ya pale, kwa sababu nilijua sasa hivi publishing naipataje.
Okay.
Na ndio maana ile nyimbo sasa wameanza kufanya promotion, na ndio maana tumeanza kufanya hata video na Ne-Yo promotion imeanza kufanyika kule, wanafanya Marekani mapi, inaenda underground kwanza, ili siku ikitoka video tu na nyimbo inakuwa kote duniani, kwa sababu nyimbo kuita duniani kwa siku moja kama tulivyozoea kibongo ni ngumu. Hiyo wanaweza kina Nicki Minaj, wakina Drake, kwa sababu tayari wana fan base kubwa. So kwa sisi ambao tunaanza kutafuta soko la dunia, zinapiga fitna za chini chini, ndio ile nyimbo imeanza kupiga fitna chini chini.
Okay.
Yeah.
So kwenye Universal Music Group, kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi Double XL hajawahi kuisikia kokote kule, imewahi kuwasimamia wasanii kina nani, majina labda ungewataja?
Yeah. Kwa Universal imefanya kazi na watu wengi, imefanya kazi na kina Akon, imefanya kazi kina Bob Marley, imefanya kazi na kina watu wengi wakina Minaj, wakina Lady Gaga. Unajua karibuni kampuni zote zipo, yani kwa watu wanakuwa na record label, afu record label inakuwa iko partnership na Universal kwa sababu wako distribution zao ni kubwa duniani na mtandao mkubwa sana.
Yeah, very true.
So tukasema tunataka muziki wetu ufike mbali, tufanye partnership nao kuweza kudistribute kazi zetu.
Yeah.
Na ndio sababu tukafanya hivyo, na wanafanya watu wengi wakina Justin Bieber, karibuni wasanii wengi unajua wote wakubwa duniani. Na hata hii nyimbo ya Drake mpya One Dance iko chini yao, kwa sababu ikiplay hiyo tournament ya Universal.
Yeah.
Na ndio wanafanya movie zote ambazo zinaonekana,
Ah, okay.
Yeah, sure.
movie zote kubwa duniani. Yeah, that's my team bro.
Nice.
Sounds good. By the way, kuna mtu amenipenyezea information, ameniambia kwamba ulipata deal pia la Roc Nation lakini uliwa drop na baadaye ukachukua Universal Music.
Yeah.
Is it true?
Wakati nimeenda BET Roc Nation kwa sababu Universal ilikuja before.
Kinavyoongea kuongea katika in terms of numbers. Niko naona watu wanataka masababu kusainiana, niko nayo vipi? Wakati niko Marekani DT wakatufuata Roc Nation, fuata Bostali kwa wanataka masababu kusainishana pia. Tukamwambia sikiliza, tutakuja sisi katika shule ya New York ile. So sijui ikawaje, nadhani Universal wakasikia pia. Wakabidi wakampiga simu Salamu huko, wakamwambia ambao tunasikia tunataka kusaini na Roc Nation.
Roc Nation.
Walikuwa na chawa wao pale nyumbani.
Yeah, wakasema sikiza nikwambie, hebu chukua ndege njoo South Africa tuongee biashara.
Okay.
Bwana bwana.
Wakafika wakaanza dola la kwanza ilikuwa dola 500,000. So Salama akaniambia bwana, Universal la kulipa dola 500,000, wanataka wanafanya distribution kwa sababu mimi mkataba wangu nao wachukue la show, wachukue la endorsement, ni kwenye mauzo ya nyimbo.
Okay. Ah, okay.
So nilivyo avoniambia hivyo Salamu, nikamwita Bostali kumwambia Bostali aka mambo, sikumwambia masuala ya hela kwanza. Nikamwambia bwana wa Universal wana hivi na hivi na hivi, akasema hatutaki pesa kusainishana. Nikamwambia babu kuna dola 500,000. Eh? Unajua dola 500,000 pamoja sio mchezo, nikamwambia hapo. Basi tukaweka misimamo kama timu tukasema tukaze. Tukakaza, basi wakafika dola milioni 1, tukaona WCB twendeni.
Kwa hiyo WCB sasa hivi wana partnership na Universal Music.
Kwa hiyo kazi zote za WCB.
Ya, na hiyo ni haihusiani na swala hiyo, is just it's a upfront money kishika uchumba, yani kama bwana.
Asante.
Ya.
Na hii inakuwa ni lebo nzima ya WCB ama ni we Diamond peke yake?
Hapo chini yao ilikuwa ni kwa Diamond, lakini tukasema tuwezi Diamond kama Diamond hawezi kuwa sign kwa sababu hatutaki maswala tena kupigia simu, tunaanza kuomba sio la video na nini, hatutaki maswala.
Yeah.
Sisi tuanza kufanya vitu wenyewe. Kwa hiyo tuingie partnership, management ikasema tuingie partnership ya nyimbo zote za wasanii kwa sababu wasanii wote wanaweza kufanya kazi nzuri za kuzika duniani ili tuuze kidunia zaidi. Kwa hiyo kwa wasanii wote sasa hivi nyimbo zikitoka zinakuwa hivi.
Okay, watu wengi wanakuwa na wasiwasi sana msanii mkubwa kama wewe unapoingia partnership na lebo kubwa duniani,
Bana.
Yeah.
mara nyingi huwa wanashuka. Tumeshaona na mifano ipo, kuna watu ambao walisign na Sony Music, lebo kubwa kama hizo, lakini mwisho wa siku wamedrop.
Yeah.
Kwako hii unatuahidi nini sisi?
Cha kwanza kabisa wanakuwa waingiaje mikataba yao mizuri. Maana negotiation zangu mimi na wao zilikuwa tulianza kwa sababu alikuja rais wa Universal, alikuja hapa unajua. Ofisini WCB pale, ilikuwa mwezi wa Ramadhani ya.
Oh yeah?
Bwana bwana.
Tukazungumza kuanzia saa 9 mpaka saa 6 usiku tunavutana tu. Alafu mimi nilishasoma nishaona yote hayo. Na ndio maana nikwambia chochote kinachofanyika kama ni budget ya video na kisha mnanikera budget ya mwaka mzima au project mwaka mzima. Na ndio maana mimi naweza kuona nimeachia hadi Salome. Yaani tumetengeneza kwanza uhuru wa kufanya kitu, sio paka wao watuambie.
Waamue.
Tukwambia mziki ni timing. Kama mziki ni timing, mimi naijua timing ya kuiti kwangu kuliko wewe utavyozania. Yeah. So tuliongea ni watu wanajishinda kuweka negotiation nzuri, na wengine wanapendaga kutaka kuonekana wamesainiwa, waonekana wanafanya kazi na watu pasipo kuangalia maslahi ya ukweli. Na ndio maana kuna baadhi ya watu nyuma walisainiwa afu wakapotea. Na mimi ndio maana tukasema hatutaki umsaini Diamond. Tunataka mfanye partnership na WCB kwa sababu tunaamini tukifanya partnership na nyinyi nyimbo zetu zitauzika zaidi duniani na duniani. Yeah.
Yeah.
Nice, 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 nice.
Very nice. So turudi kwenye nyimbo Kulik ile ya ambayo umefanya na Ne-Yo.
Sure.
What's going on, man?
Haikuleak ni wameanza promotion zao. Unajua target ile nyimbo ni kuuzika na kuvuma dunia nzima. Kwa kidunia ukitoa nyimbo ndio sema Tanzania tu bwana mzigo huo, itachukua muda kufika dunia nzima. Ndio maana unaweza kukuta nyimbo.